Twende tukajifunze jinsi ya kushona suruali ya kiume. Suruali ya kiume tunaanza kwanza kabisa, tunaanza na kuweka mifuko, kuandaa mifuko ya mbele. Hiki ni kitambaa cha facing, hiki ni kitambaa cha mfuko. Kwa hiyo tunakishona namna hii, tunakipachika kitambaa cha facing, tunakipachika kwenye kitambaa cha mfuko namna hii.
Ila ilikuwa hapa hakuna zile kondesa zile ambazo kidogo mbovu kidogo. Nilipata tani kama 10 hivi.
Huo ni mfuko wa kwanza wa mbele, na huu ni mfuko wa pili,
Alafu mara pia kuja na bei kiwani.
na wenyewe tunawekea kitambaa hiki cha facing.
Ah, baadaye bei. Basi imeshuka baadaye kwenda mjini.
Baada ya hapo, tunachukua kitambaa cha mbele cha mguu wowote ule, mfano hiki na hiki. Hii alama hii ni ya kukunjia namna hii, itakaa hivi. Kwa hiyo hii tunaipimia mwanzo wa kitambaa hiki cha mfuko namna hiyo. Baada ya kupimia hapo, tunaweka alama hapa kilipoishia. Angalia hii distance kutoka hapa mpaka hapo kilipoishia. Kwa hii alama inakuja inaanzia hapa namna hiyo, kisha huku chini inakuja namna hii. Unaona tofauti wa hii na hii, inakuwa hivyo. Na tuishie hapo, tunaweka stifu kwa ndani. Stifu hii hapa ni gundi ipo kwa huku, kwa hiyo tunaiweka kwa juu namna hiyo, namna hiyo. Tunakunja mara moja na huku. Hakikisha huku usikunje yote namna hii, kunja nusu yake. Unaona hiki hapa, unakunja nusu yake hii hapa, hii hapa, hii namna hii, isiishe yote, ibakie namna hiyo. Stiff tunasogeza hapa. Huwa sipendi kubandika kwa sababu ukibandika stifu kuna muonekano fulani unakuwa sio mzuri. Kwa hiyo natumia namna hii hii, ila kama utashindwa kufanya hivi, unaweza ukabandika stifu, ila ukaenda kwa utaratibu huu wakati wa kushona namna hiyo. Baada ya hapo, Baada ya hapo tunakunja kufata hii alama namna hiyo, kuja kwenye alama ya huku chini namna hiyo. Hakikisha huku inaishia namna hii, inakuwa namna hiyo. Kwa hiyo baada ya hapo tunakunja, tunafunga huku chini. Baada ya kufunga chini, tunapindua, tunageuza ndani panakuwa ndani na nje panakuwa nje namna hiyo. Kisha kutoka hii distance ni inchi 2, kwa hiyo tunapima inchi 2 hapa, kisha tunaanzia hapo namna hiyo, tunashikiza namna hii, kisha tunakuja huku chini. Hakikisha unalinganisha hii facing na kitambaa hiki cha suruali namna hiyo. Usiweke utofauti hivi au hivi au kikae hivi, no, inatakiwa kifuatane na hiki namna hiyo. Namna hiyo. Mfuko wa mbele tayari tumeshamaliza. Tunakuja mfuko mwingine tunaufanya kama hivi hivi. Huu ni mfuko wa kushoto, kitambaa cha kushoto hiki kitambaa cha kulia, na chenyewe kwa utaratibu ule ule tunapima hapo, tunalinganisha kutoka alama hii na alama ya kitambaa kinapoishia, tunakuja tunaweka alama hapo. Baada ya hapo tunaweka namna hiyo kwa kulinganisha pia huku namna hiyo. Kisha tunachukua stifu yetu tunaitumbukiza katikati ya kitambaa cha nguo na kitambaa cha mfuko, kinakuwa katikati namna hiyo. Tumbukize kwa ndani kabisa, kiwe katikati ya kitambaa cha nguo na kitambaa cha mfuko. Hiyo stifu hiyo. Baada ya hapo tunakunja namna hiyo, kisha tunashona.
Ya hapo tunaendelea kama vile vile kwa utaratibu ule ule. Hakikisha sindano yako inachoma kuanzia juu. Mfano hapa nikichoma kuanzia huku, nikisema niwekee kwa huku alafu nishone, matundu ya huku yatafanya muonekano wa nguo uwe sio mzuri, yani stitch itakuwa sio nzuri au finishing itakuwa sio nzuri. Kwa hiyo inanibidi nigeuze hivi, nianzie huku namna hii, namna hii. Baada ya hapo tunafunga mfuko wetu huko chini. Baada ya kufunga, tunapindua namna hiyo, kisha tunapima zile inchi 2, kisha hii huu mwisho unaishia hapa, na huko kunakuwa namna hiyo, mfuko huo unakuwa hivyo. Sawa. Baada ya hapo panapo pitisha hapo namna hiyo. Kwa hiyo huu ni mguu wa kwanza na huu ni mguu wa pili. Tumemaliza miguu miwili, tunakuja upande wa nyuma, vitambaa vya nyuma. Cha kwanza tumeshakiwekea darts hiyo, na cha pili tayari tumeshakiwekea darts namba hiyo. Darts unajua kuweka kama kawaida, tumekiwekea darts. Kwa hiyo baada ya kuweka darts, tunahitaji kuweka mfuko wa nyuma. Mfuko wa nyuma unakaa kwenye kitambaa cha kulia kwa nyuma. Mguu wa kulia ndio hiki hapa. Na ukitaka ukijue wewe hakikisha huku kiunoni panakuwa upande wa kulia, alafu huku mwisho panakuwa ndio kifunguni. Kwa hiyo sasa tunachokifanya ili tuweke mfuko wa nyuma, tunachukua hiki kitambaa cha mfuko tunakiweka, tunakitanguliza chini. Hiyo ni hatua ya kwanza.
Hatua ya pili, tunachukua kitambaa cha suruali tunakiweka juu yake namna hii. Hakikisha datsi na katikati ya kitambaa cha mfuko vinalandana namna hiyo. Hiki hata kisifike juu kabisa, kinaweza kikaishia hata hapo, sawa tu. Umeona kama kilivyoishia, haina shida, sio mpaka kifike mpaka huko. Kwa hiyo baada ya hapo, hakikisha kitambaa cha chini kimekaa sawa, kiko square, kisikae upande. Baada ya hapo, tunachukua vitambaa vinavyo kwa ajili ya kutengeneza ndimi au na kingine kinakuwa facing. Baada ya hapo, tunachukua stiff hii, tunakata stiff wastani tu, tunaweka juu ya hiki kitambaa ambacho tunatengenezea zile ndimi au mistari ile ya kwenye mifuko. Weka namna hiyo, tunalinganisha. Mfuko unatakiwa uwe na upana wa inchi 5. Kwa hiyo kama ni inchi 5, katikati panakuwa ni inchi 2.5. Hiyo inchi 2.5 iwe kwenye hii darts. Umeiona? Kwa hiyo inchi 5 inaishia hapa, inaanzia hapo inaishia hapa. Sawa? Na kutoka juu kuja chini iwe inchi 3.5. Inchi 3.5. Kwa hiyo tunashona kama ifuatavyo. Tunaanzia hapo. Kitu kingine, inatakiwa mfuko uwe umekaa, usiiname hivi wala usiinamie huku, ukae straight. Usifate uwiano wa hapa na hapa na hapa na hapa, waga ni tofauti. Huku waga ni ndefu kwa sababu wakati wa kukata huku waga panakuwa parefu, huku pafupi. Kwa hiyo huku lazima patakuwa parefu, huku patakuwa pafupi. Kwa hiyo iweke tu sawa, wewe mwenyewe utaona kwamba hapa imekaa square. Unaendelea na nguo zako zingine. Kwa hiyo kitambaa cha pili tunakiweka kwa hapa juu, hapa juu namna hii. Sasa umbali wa kutoka hapa na hapa inategemeana na wewe mwenyewe utakavyotaka ndimi zako ziwe au ulimi wako ule wa kwenye mfuko uwe, ila mimi nataka uwe nusu inchi. Kwa kama ni nusu inchi naweka hapo hapo nusu inchi, na hapa nusu inchi namna hiyo. Kwa hiyo hakikisha ulipoishia hapa huu uzi na hapa uishie hapo hapo, kitu cha pili iko na hapa hivyo hivyo uishie hapo namna hiyo. Baada ya hapo tunakata namna hii, tunatoboa sasa. Ukifika hapo, binua kitambaa hiki ili mkasi ukate mpaka ilipoishia nyuzi ya mwisho, stitch ya mwisho ilipoishia, na mkasi ndio uishie hapo hapo. Hapo tayari, na huku na huku hivyo hivyo, na hapo tayari. Baada ya hapo tunakuja na huku. Wengine wanasema hivi ni visambusa. Kwa hiyo kama utaviita visambusa ni wewe, kama utaita triangle ni wewe. Na hapo hapo tayari. Hakikisha upiti uzi. Ukiupita uzi utasababisha mfuko wako kwanza usiwe imara, alafu usiwe na muonekano mzuri, kwa sababu itakubidi utumie formula zingine ambazo sio sahihi. Kwa baada ya hapo, hivi vitambaa vyote tunavitumbukiza vije upande wa pili, hivi vya nje hivi pamoja na stifu yake tunavitumbukiza vije upande wa nje, wa ndani, vije upande wa ndani, samahani, vitoke nje vije ndani, namna hiyo. Sasa baada ya hapo, hiki kitambaa chenye stifu ambacho kimeambatana na stifu ndiyo kinatakiwa kikunjwe, alafu ulimi wake ufike hapa mwisho kabisa wa tundu letu hilo, namna hiyo, hapo mwisho, namna hiyo, sawa hapo. Kisha bana, njoo ushone hapo. Baada ya kushona hapo, na huku ikiwa hivi hivi, na yenyewe ikunje mpaka ifike mwisho wa tundu pale, sawa, namna hiyo. Baada ya hiyo inakuwa namna hivyo, sawa. Baada ya hapo, hatua inayofuata ni hiki hapa, inatakiwa kifunike hivi. Hiki cha juu kinatakiwa kifunike namna hii. Baada ya kufunika namna hiyo, tunakuja huku nje huku, huu ulimi inatakiwa sasa tuufitishe, tufikishe hapo namna hiyo, kisha huku huku tunaleta, tunakuja kushona hii sambusa hii au hii triangle hii inapoishia hapa, tunakuja tunashona hapo.
Ya hapo panakuwa namna hiyo. Tunakuja na upande wa pili nao vile vile, hii triangle inatakiwa tuishone kwa kuiambatanisha namna hii, tuishonee hapo pap ili kuziba tundu hili.
Mbona asubuhi?
Sawa. Baada ya hapo tumeshona namna hiyo, kisha tukakata kutoa hivi, havihitajiki tena hivi. Baada ya hapo mfuko kwa nje unakuwa namna hii. Baada ya hapo tunaendelea, nenda tunarekebisha kwanza ili tundu hili inaonekana huko hatujashona vizuri namna hiyo. Kwa hiyo baada ya hapo sasa tunakuja ndani, tunakuja huku ndani, huku ndani tunageuza namna hii, tunapunguza hii stiff, kisha hiki tuna kikunja namna hiyo. Hiki ni kitambaa kile ambacho kilikuwa na stiff, tunakikunja tunakishonea kwenye hiki hapa namna hii. Baada ya hapo tunapima urefu wa mfuko, inatakiwa iwe inchi 5.5. Inchi 5.5 tunazidisha mara mbili, inakuwa 11. 11 tunatoa hizi, tunatoa kama inchi 1. Kwa hiyo tufanye inchi 10 hapa, inchi 10 ndio hii hapa. Kwa sasa hiki kitambaa hiki tunakivuta mpaka hapa, tunakishonea hapa. Na wakati wa kushona hiki, hakikisha ukifanya hivi huku na huku panalingana, au huu mstari wa katikati huu na huu viko sawa namna hiyo. Kwa tumeshona. Kitu cha pili, shona kulingana na mfuko huu hapo na hapa namna hiyo, usipitilize mpaka huko hapo. Baada ya hapo, tunakileta hiki kitambaa tunakivuta mpaka kiishi mpaka hapo namna hiyo. Umekiona kilivyo, tumekivuta, sijui hiki hapa, kwa tunakivuta mpaka hapo hivyo namna hiyo. Tunakuja tunakishona moja kwa moja pamoja na kushikizia kuweka uzi wa huku juu. Huu uzi wa juu tunapiga ili kuupa mfuko uimara, ili mfuko uwe imara, maana iliyo mingi mara kwa mara huwa inaanza kufumuka humu, kwa sababu zile engo kutokana na kitambaa na kuweka mkono mara kwa mara huwa ni rahisi sana kufumuka. Kwa ili tuweke iwe imara, inatubidi tuweke uzi hapa, tushone hapa, na baadaye tutapiga zigizaga ile ya mashine kubwa au mashine ya zigizaga ile. Kwa tukishaweka hapa namna hiyo, namna hiyo, tunateremka huku chini namna hiyo, na hapa tunashona namna hiyo. Baada ya hapo, tunafanya finishing ya ndani, tunafunga mfuko huu, tunapunguza hizi na huku tunapunguza. Baada ya hapo, tunakunja namna hii, huku tunakunja na huku tunakunja, na hiki tunakunja namna hiyo. Uzi umeisha, natakiwa tujaze uzi. Uzi ulikuwa umeisha, tumejaza, tumeweka kama ifuatavyo. Tunaendelea.
Hapo tunabana huku juu hiyo, huku tunaunganisha namna hiyo, mfuko unakuwa hivyo. Kwa baada ya hapa tunaenda kupiga overlock. Baada ya kupiga overlock tutakuja kuunganisha.